Masanja Television, we do gospel.
Sawa, nashukuru Mungu pia nashukuru kwa ajili yako wewe ambaye unatazama Masanja TV kwa muda huu. Nimepata bahati ya kukutana na mama yangu mkuu wa wilaya ya Kibaha, lakini vile vile ni mama wa watoto ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, J Sisters. Tunafahamu Jesca Mshama ni moja kati ya wanadada ambao wameibuka katika tuzo za Malkia wa Nguvu kama Malkia wa Jae mwaka 2019 mama, na mwaka 2020. Sawa, tutapiga naye story mama yetu ili tufahamu mengi kutokea kwake.
Na J Sisters wamepata awadi ya sauti ya
Wapo kwenye tuzo ya Sauti Awards ambazo zitafanyika kule Marekani kama kundi bora la mwaka ambalo linafanya vizuri sana kutokea nchini Tanzania, wametuwakilisha vyema. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Hongera sana kwa kupendeza.
Amen.
Habari za Kibaha?
Ni nzuri.
I say, sawa, mimi nafurahi sana nimekutana kwanza na mkuu wa wilaya, lakini nimekutana na mama ambaye amezaa vyema vingi. Nikisema chema ni kimoja, vyema. Sawa. Tunaona mtoto anakuwakilisha vizuri. Sasa hivi ni mjasiriamali, lakini anaongoza kampeni kubwa sana My Smile, tabasamu langu, ambayo inagusa jamii kwa kiasi kikubwa sana. Wewe unajisikiaje kama mama?
Kwa kweli najisikia vizuri. Napenda tu kumshukuru Mungu kwa namna pekee ambavyo ametujalia na namna anavyowatumia watoto wangu katika hasa kumwamini Mungu na kutembea na Mungu. Na Mungu anasema wale watoto katika njia upasao na wakikua hawataiacha. Na waona kabisa leo Jacqueline keshaolewa, Julie kaolewa, lakini hawajabadili ile utaratibu wa kumtumia Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Sawa, wazazi wengine wanaweza wakajiuliza maswali mengi. Mama aliweka mamilioni mangapi kwa watoto wake hawa? Mbona wanaendelea kuwa katika misingi ile ile? Ni siri ni nini katika kuwalea, katika kuwafanyia akiba ya maisha yao ya baadaye? Siri ni nini ambayo umeweka kwa wanao?
Kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anasema yeye ndiye anafundisha watoto wetu. Kwa hiyo tulipomwamini kwamba Mungu anawafundisha, sisi tulikuwa tunaenda tu kama kuwashikilia tu pembeni wasitoke katika ile njia ya kufundishwa na Mungu. Na la pili tumewekeza kusema kweli. Watoto wetu wote wana masters. Jessica ndo anaenda Januari, na wengine wawili wameenda masters ya pili, na mwingine anachukua PhD mwakani. Kwa hiyo tumewekeza katika habari ya elimu na tumewekeza katika habari ya Mungu. Kwa hiyo tulichowekeza ndio hicho, lakini kwa kuamini watoto wetu wanafundishwa na Mungu.
Sawa sawa. Sawa, mimi nina swali labda la ziada. Ni mkuu wa wilaya Kibaha, unawezaje kuyahendo hayo? Lakini ni mtumishi vizuri sana wa Mungu. Unawezaje kuyahendo hayo mawili yote, ukiwa katika upande wa utumishi, lakini ukiwa katika upande wa nafasi yako kama kiongozi wa serikali?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba ukiangalia utumishi una nguvu na ndio unaoleta niweze serikali. Kwa hiyo hakuna serikali, hakuna utumishi. Vyote ukija kuviangalia viko sawa. Sema sasa na vitengea muda, kwa sababu nikitoka kwa Kaisari na kwenda kwa Mungu. Na Mungu amesema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo muda wangu na ugawa kulingana na yeye anavyoniwezesha. Kusema kweli sijawahi kuona nahitajika kwa Mungu nikakosa. Kama sasa hivi nahitajika hapa, kesho nakimbiza mwenge, hivi nakimbia Kibaha tayari kwa kukimbiza mwenge. Kwa hiyo namwamini Mungu ananiwezesha katika haya.
Sawa. Mama Jesca Mshama, mama wa watoto wanne ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Jesca Mshama ndiye anafahamika sana hapa nchini Tanzania. Wengine mwaficha wapi mama?
Sijawaficha, unaweza ukaona kabisa kwamba Jessica alipomaliza degree alisema, mama, nataka nibaki nikusaidie. Na kweli vitu vyetu vingi kwa vimeenda mlama. Kama unavyosema niko kazini, na unavyojua ujasiriamali ni lazima. Tukisema tubweteke kwa mshahara tutaweza kusomesha watoto. Kwa hiyo ameona abaki nyumbani aendeleze miradi yetu, na kwa sasa tunaona jinsi gani tunafaidika na yeye kubaki hapa nyumbani. Kwa hiyo wengine wako Marekani, lakini mara nyingi wanakuja.
Sawa. Jesca Mshama, nimeamini ndo video ambayo inafanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa Injili hapa nchini Tanzania, kutoka kwa mwanadada mwenye sauti yake nzuri akimshirikisha Walter Chilambo. Ndo kazi hiyo ambayo ipo sokoni. Endelea kumfuatilia Jesca Mshama, huyu ndo mama yake, ndo mama yetu sisi wote. Asante sana mama kwa muda wako.
Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana.
Asante Masanja TV. Angalia Masanja TV.
Amina.
Masanja Television, we do gospel.